Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Samia wa Tanzania aendeleza baadhi ya miradi ya mtangulizi wake ikiwemo ya reli, huku baadhi ya wachumi wakitia shaka na wengine wakitoa matumaini.
Tuishi Mwanza tu, tunaenda na maeneo mengine, ni swala la muda kwa sababu ujenzi unachukua muda, lakini sehemu zote tutafika Kigoma, tutafika Katavi kwa maana ya Karema kwa ajili ya kuhudumia maeneo yote ya Kongo, Burundi, Rwanda.
Shirika la afya la kutoa msaada lafanya uchunguzi wa malalamiko ya usawa kwa wanaotoa huduma kwa mama wajawazito kwenye jamii ndogo ndogo hapa Uingereza. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan juma hili anatimiza siku 100 uongozini baada ya kushika hatamu kufuatia kifo cha mtangulizi wake Rais John Magufuli. Kifo cha Bwana Magufuli kiliiacha nchi hiyo katikati ya miradi mbalimbali mikubwa ya serikali, huku baadhi ya watu wakihoji iwapo Rais Samia ataweza kuiendeleza. Mojawapo ni ujenzi wa reli kwa ajili ya treni ya mwendo kasi ambayo rais huyo alizindua kipande cha 5 kutoka Mwanza kwenda Isaka. Licha ya kuwa baadhi ya wachumi wanaona kipande hicho hakina faida sana kiuchumi, kama anavyoarifu David Nkya.
Kazi inaendelea. Rais Samia anaweka jiwe la msingi kuashiria kuanza rasmi kwa ujenzi wa kipande cha tano. Ni kipande ambacho kinatarajiwa kukamilika baada ya miaka 3, huku kampuni ya Kichina ndiyo ikiwa imeshinda zabuni na kukabidhiwa jukumu la kujenga reli hii. Mradi huu ni moja ya miradi ya kimkakati iliyoanzishwa na serikali ya awamu ya tano chini ya rais aliyefariki hayati Dr. John Magufuli, ambapo Rais Samia anasema kwamba serikali yake ya awamu ya sita itahakikisha mradi huu unakamilika.
Matumaini yetu reli hii tunayoijenga itashusha gharama na kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa baina ya bandari zetu na sehemu za ndani za nchi yetu na hata nchi jirani.
Ni kipande chenye kilomita 341 kutoka Mwanza kwenda Isaka, lakini kukiwa na vipande vingine viwili ambavyo ujenzi wake haujaanza ili kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam kwenda Isaka. Kuwekwa kwa jiwe hili la msingi kunaashiria kuanza kwa kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka hapa Mwanza kwenda Isaka utakaogharimu takriban dola bilioni 1.5 mpaka kukamilika kwake. Kipande cha Dar es Salaam kwenda Morogoro kimefikia asilimia 95 za ujenzi, huku serikali ikisema ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu kipande hicho kitakuwa kimekamilika. Baadhi ya wachumi wanaona ujenzi wa reli hii ni muhimu, lakini haujafuata mwelekeo wenye tija katika kurahisisha sekta ya usafirishaji kwa kuzingatia uhitaji.
Mizigo inatoka bandari ya Dar es Salaam zaidi ya asilimia 41 inapita Kigoma ambayo inaelekea nchi za jirani, kwa mfano Kongo pamoja na Burundi. Lakini kuja kuangalia mizigo ambayo inapita bandari ya Dar es Salaam kwenda Mwanza ni kama asilimia 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi hicho ni fika kabisa kwamba reli hii ingelipaswa kujengwa Kigoma.
Lakini serikali inasema kwamba huu ni mwanzo tu, kwani upo mkakati maalumu wa kujenga reli katika maeneo yote muhimu ya kibiashara katika awamu ya pili.
Hatuishii Mwanza tu, tunaenda na maeneo mengine, ni swala la muda kwa sababu ujenzi unachukua muda, lakini sehemu zote tutafika Kigoma, tutafika Katavi kwa maana ya Karema kwa ajili ya kuhudumia maeneo yote ya Kongo, Burundi, Rwanda.
Mpaka sasa takriban dola bilioni 4.3 za Kimarekani zimekwisha kutumika, ambapo serikali inasema ni fedha za ndani, lakini zipo jitihada za kupata taasisi za kifedha za kimataifa ambazo zitasaidia kurahisisha shughuli nzima ya ujenzi kwa ufanisi na haraka. Lakini hili linaweza kuchukua muda gani mpaka mchakato mzima kukamilika? Huenda ni jambo la kusubiri. David Nkya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Aliyekuwa rais wa Mauritania amefungwa gerezani. Awal Mohamed Ould Abdelaziz alikuwa kifungo cha ndani. Amekuwa akichunguzwa kwa mashtaka ikiwemo utakatishaji fedha tangu mwezi Machi mwaka huu. Abdelaziz aliiongoza Mauritania kuanzia mwaka 2008 hadi 2019 baada ya kuchukua madaraka kwa kufanya mapinduzi, amekana mashtaka hayo. Wahudumu wa afya Ethiopia wanasema watu kadhaa wameuawa katika shambulio la anga kwenye mji wa Tigray kaskazini mwa nchi hiyo. Wengi wa majeruhi wanatibiwa hospitali kuu kwenye mji wa Mekelle. Ripoti moja imesema zaidi ya raia 80 wamekufa. Wafanyakazi wa afya wamesema wanajeshi wamezuia msafara wa magari ya kubeba wagonjwa kufika eneo lilipotokea shambulio. Jeshi la Ethiopia limesema lililenga kile walichoita magaidi na kukana kuwa iliwapiga mabomu raia. Mamlaka za afya nchini India zimesema zimeorodhesha aina mpya ya virusi vya korona iliyopatikana mwanzo barani Ulaya kama aina yenye kutia wasiwasi. Utafiti umeonyesha aina hiyo iitwayo Delta Plus unasambaa zaidi na kujipachika kwenye seli ndani ya mapafu kwa urahisi zaidi. Haiko wazi ni watu wangapi wameambukizwa hadi sasa. Bunge la Uganda limetangaza kusitisha shughuli zake kwa wabunge kwa muda wiki mbili wakati nchi hiyo ikikabiliana na wimbi la pili la virusi vya korona. Taarifa ya bunge imesema kufungwa huko kutaanza Jumapili Juni 28 hadi Julai 11 ili majengo ya bunge yapigwe dawa. Mkurugenzi wa mawasiliano ya umma wa bunge Chris Obore anasema uamuzi huo umechukuliwa kuzuia bunge kuwa kiini cha maambukizi kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wanaokusanyika bungeni. Na sasa basi tunajiunga na mchambuzi wetu wa masuala ya Uganda Ali Mutasa akiwa jijini Kampala. Karibu sana Ali, hebu tuambie mpaka sasa ni wabunge wangapi ambao hasa kamili ambao wameathirika na virusi hivyo vya korona?
Kwa mujibu wa taarifa kutoka bungeni ni wabunge 14, lakini kumekuweko tetesi kwamba wabunge 200 pengine hata mpaka 400 wameambukizwa ugonjwa huo wa COVID. Bunge linashikilia kwamba ni hao tu. Halafu kuna maofisa wanaofanya kazi katika bunge lenyewe, yaani kama watu wa usalama, watumishi wa bunge na kadhalika. Hao nao wanasemekana kama kwa jumla 160 wameambukizwa ugonjwa wa COVID. Kwa hivyo kwa jumla wako karibu 200 ambao wako katika eneo la bunge.
Ali, kawaida kwa mfano, kwa sababu walikuwa katika bunge, kwa hiyo kulikuwa na vikao vinaendelea vya bunge, hiyo itaathiri vipi sasa, na kama kulikuwa na miswada ipitishwe na vitu kama hivyo?
Shauri ya wasiwasi uliopo kuhusu ugonjwa huu wa COVID, bunge limeahirishwa kwa muda ili wapate kufukiza bungeni na kuua yani au virusi vya corona. Lakini shida kubwa iliyopo ni kwamba kwa hivi sasa bunge kwenyewe kunajengwa na wabunge kawaida wamekuwa wakikutania uwanja wa Kololo kufanya shughuli kubwa za bunge, na sababu hiyo ni kwamba hawatorejea katika jengo la bunge, lakini watakuwa nje ya bunge na wamekuwa wakifanyia katika hema mikutano yao mikubwa ya kibunge. Na halafu Rais Museveni karibuni alitoa tangazo kwamba yaani wako watu 20% tu ya maafisa wanaohusika katika shughuli za kiserikali. Kwa hivyo hatujui sasa kama na wao wanahusika kama wabunge kwamba watakuwa tu 20% ya wabunge wanaozidi 500 ambao watakuwa wanakaa vikao vya kibunge kupitisha sheria na vitu kama hivi. Kwa hivyo hili ni kitu ambacho kitaja kujulikana baadaye kidogo.
Ali, tukizungumzia chanjo, kama sijakosea, Uganda tayari chanjo zimeanza kutolewa. Na bado kiwango kikubwa namna hivyo cha wabunge wamepatikana na COVID-19, ni kwamba hawakuchukua chanjo au vipi?
Kwa jumla wabunge wote inavyosemekana wameshafanya chanjo ya COVID. Tena si mara moja, lakini zote mbili, dosi zote mbili. Hata hivyo nchini kwa jumla ni 2% tu ya watu ambao mpaka hivi sasa wamechanjwa ile dosi ya kwanza. Kwa hivyo kuna shida ya chanjo kupatikana, vaksini hazipo kwa sababu waliagiza kutoka India, lakini India ilifunga milango, kwa hivyo chanjo hazitoki nje ya India.
Kwa hivyo Uganda inatafuta sehemu nyingine. Rais Museveni karibuni alisema kwamba wanatafuta kutoka Cuba, wanatafuta kutoka za Ulaya na kadhalika, na pia msaada unaopitia kutoka WHO, msaada ambao kwa hivi sasa pia umesita kwa sababu na wao wanazitafuta hizo chanjo kuleta Afrika.
Shukran sana. Ni Ali Mutasa huyo mchambuzi wetu wa masuala mbalimbali ya nchini Uganda. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Wanawake wajawazito na kina mama wanaojifungua kwa mara ya kwanza wanakabiliana na changamoto nyingi kipindi hiki cha janga la korona. Lakini wanaharakati hapa Uingereza wanasema miezi 16 iliyopita imekuwa migumu zaidi kwa watu wa jamii za walio wachache ambao wanasema wana matatizo zaidi ya kiafya pindi tu wanapokuwa wajawazito. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, wanawake wenye asili ya Kiafrika hapo Uingereza wako katika hatari ya kufariki dunia ndani ya wiki 6 ujauzito ikilinganishwa na wanawake wazungu, huku wale wenye asili ya Asia wakiwa katika hatari mara mbili zaidi ya wazungu. Hii hapa taarifa ya Fatma Abdallah.
Trisha Bwahen, mama wa watoto wawili, alidhani kujifungua mwanae wa pili Levi ingekuwa rahisi kuliko wa kwanza, lakini hali haikuwa kama alivyofikiria. Punde tu baada ya kujifungua alilazimika kwenda hospitali mara kwa mara huko Kent kutokana na madaktari kugundua kuwa mtoto wake anaugua homa ya manjano.
It was definitely the case that my son being darker
Bila shaka ni kutokana kuwa mtoto wangu ni mweusi. Hawakuweza kutambua mapema kama ana homa ya manjano. Nilihisi kama hawatilii maanani ninayosema mpaka nikalazimika kuwasisitizia sana.
heard until I had to really, really push.
Kuna wanawake walio katika hali kama ya Trisha, hasa kutokana na taarifa za ubaguzi wa rangi katika kuhudumia kina mama wajawazito nchini Uingereza. Wengine wanasema ni mtazamo wa kibaguzi ndio umewafanya wakate tamaa kuhusu mfumo wa afya, huku ikiwa wengine wanaweza kubainika kuwa na matatizo makubwa ya kiafya wakati wa ujauzito. Wanawake wenye asili ya Kiafrika hupatikana na tatizo la shinikizo la damu. Kuna uwezekano pia kuwa wanawake wengi wa jamii za walio wachache huenda wakawa wanaishi katika mazingira ya kimasikini na hawawezi kupata huduma nzuri za kabla ya kujifungua. Shirika la misaada la Birthright sasa linakusanya ushahidi, ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wao kuhusu kutokuwepo kwa usawa katika kutoa huduma kwa wajawazito. Madaktari wanasema baadhi ya mapungufu haya yanaweza kuepukwa.
The constant theme that we hear all
Jambo ambalo tunasikia kila siku ni kwamba wanawake weusi na wale wa asili ya Asia huwa hawapati huduma nzuri. Kama mwanamke hatapata huduma nzuri ya afya pale anapokuwa na tatizo, huenda asirudi tena huko.
Wanawake wa jamii za walio wachache wanahisi kama matatizo yao hayachukuliwi kwa uzito unaostahili.
I remember, begging for
Nakumbuka niliwasihi wanipe dawa ya kupunguza maumivu. Sikupewa wakati nikiwa na ujauzito wa binti yangu wa pili. Nakumbuka nikiwaambia naumwa na wao wanasema sio kweli, najidekeza. Na nilihisi kabisa ombi langu halikuwa linazingatiwa kwa uzito.
Serikali inasema idara ya huduma za afya England NHS inaandaa mkakati utakaokabiliana na matatizo yanayokumba wanawake na watoto kutoka kwa jamii za walio wachache.
I needed extra painkiller because it wasn't enough.
Sebia Kamil kutoka mashariki mwa London anasema hakuridhishwa hata kidogo na huduma aliyopata wakati akiwa mjamzito mara mbili.
They're like, oh no, it's normal. Oh, it's normal. Oh, we'll come back. Oh, they brush us all like, oh, you're all the same.
Wanatupuuza sisi wote, kama nyinyi wote ni kitu kimoja, yaani ni hali inakuwa hivi.
This is how it's done. You don't get it. And I think they need to talk to us as we're not stupid.
Na nadhani kuzungumza na sisi sio kama watu wasiojielewa.
We do understand our own pain, if not anything else.
Sisi tunafahamu uchungu tunaopitia.
Matokeo ya utafiti wa shirika la Birthright yatatolewa mapema mwaka ujao, ambao wengi wanaamini itasaidia kwa wanawake hawa kupata huduma bora wakati wanapokuwa wajawazito na pale wanapojifungua. Fatma Abdallah, BBC.
Naam, basi na kwa sasa naungana na Dr. Leila Rushamba, bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kutoka Royal Berkshire huko Reading. Karibu sana Dr. Leila. Kama ulivyosikia hiyo taarifa, bila shaka kuna tofauti ya utamaduni na mitazamo inapokuja kwenye huduma za hospitali, hasa kwa makundi ya watu wachache, tumesema wa Afrika, wa Asia, tangu wanapopata ujauzito hadi kujifungua. Uzoefu wako ukoje?
Kwa
Kweli uzoefu wangu mimi kwanza kusikia habari hizo ni habari za kusikitisha kuona kwamba wanaona hawahudumiwi kutokana na rangi ya ngozi yetu. Lakini uzoefu wangu mimi ni kwamba wahudumu wa afya tumefundishwa na ni kiapo tulichokula kwamba tunatakiwa tusibague. Na mimi uzoefu wangu ni kwamba hatubagui. Hatubagui kutokana na rangi ya ngozi, tunatoa huduma sawa, ila tu inakuwa wakati mwingine inakuwa ni labda ni katika kuelewana na yule mtu anayemhudumia siku hiyo huyo mgonjwa. Inaweza kuwa hiyo ni tatizo la ubinafsi kuliko tatizo la mfumo mzima, labda kama kutokumpa mtu dawa ya maumivu, inaweza kuwa pengine labda walikuwa wako busy sana, kwa hivyo ina maana ikawa ni yeye amekuwa mtu mweusi, labda pengine ingekuwa ni mtu mweupe ingekuwa vile vile asingeweza kupewa dawa ya maumivu. Kwa hivyo mimi mtazamo wangu ni kwamba tunatoa huduma sawa, ila labda inaweza kuwa kuna maeneo ambayo yana upungufu ambayo mimi naweza kuwa labda sina uzoefu nayo.
Tunapozungumzia wauguzi na wakunga kwa hapa Uingereza, wengi tunajua, sijui utanieleza kama ni kweli kwamba sio wenye asili ya hapo Uingereza, yani ni watu wa nje. Kwa hiyo inakuwaje sasa bado kuna malalamiko ikiwa wengi ni kama kina nyie, Dr. Leila?
Ni kweli wauguzi wengi wanakuta ni watu wa kutoka nje ya nchi ambao wanakuwa sio Waingereza, lakini wanakuwa sio lazima kwamba wote ni watu weusi, na hiyo pia inatofautiana kutokana na maeneo ya Uingereza pia, kwa sababu kuna maeneo ya Uingereza ambayo ina watu weusi zaidi kuliko watu weupe zaidi, na kuna maeneo watu weusi ni wachache. Kwa hivyo naona labda hiyo tusichukulie kwamba ni Uingereza nzima. Kwa hivyo hiyo ni point nzuri iliyoongelea, kwa sababu unaweza kukuta mtu bado anaangaliwa na muuguzi au mkunga akawa bado ni mtu mweusi. Kwa hivyo hiyo inakuwa sio ubaguzi, ila ni katika ile maelewano au mfumo, labda siku hiyo labda alikuwa na wagonjwa wengi anatakiwa kuwahudumia, kwa hivyo kukuletea dawa hiyo anaweza kuwa labda amechelewa kufikisha ile dawa, lakini sio kwa sababu ya kukusudia kukubagua kwa sababu wewe ni mtu mweusi. Kusema la kweli, huduma tunayotoa, huduma hasa wakina mama wakiwa leba, tunaita ni huduma ya one to one. Mwanamke akiwa kwenye leba anahudumiwa na mkunga mmoja, mtu akiwa leba. Kwa hivyo wanakuwa wanajenga ule uhusiano wa mkunga na mgonjwa. Kwa hivyo mkunga naye atatoa huduma kutokana na mgonjwa anavyoipokea huduma kutoka kwake. Kwa hivyo mimi naamini bado kuna ili tatizo la kwamba watu weusi au watu wa Asia wanakuwa hawahudumiwi vizuri, na imani ni jambo ambalo lina sababu nyingi, sio sababu tu kwamba ni ya ngozi au ya ubaguzi.
Lakini Dr. Leila, nishawasikia watu kadhaa huwa wanasema hata wakienda hospitali hapo Uingereza wanapendelea zaidi wakutane na watu ambao aidha ni wenye asili ya Kiasia au Kiafrika, wanajiona wako wana utulivu zaidi kuliko wakute daktari mzungu. Unahisi kwa nini? Na kweli hilo jambo lipo?
Nahisi kwa sababu labda tutakuwa sisi tunakuwa tunajirelate, somehow tunakuwa kwa kiasi fulani tunafahamu jinsi gani watakavyotoa maamuzi yao. Kwa hivyo tunakuwa labda tuna sijui niseme labda mimi mwenyewe my personal experience, unakuwa unamsaidia yeye kutoa uamuzi kabla yeye hajakuuliza, kwa sababu ukimwachia yeye kutoa uamuzi anaweza akachukua labda akakataa kabisa na asikuulize kupata habari zaidi ili aweze kutoa uamuzi wake, kwa sababu akikuuliza maswali anaweza kupata habari zaidi za kumsaidia kutoa uamuzi. Kwa hivyo anaweza akaamua akakataa au akawa ameshakuja na belief zake, imani zake anakuwa nazo tayari ameshazijenga. Kwa hivyo anakupa jibu, na hapa tuna taratibu za kuthamini na kuheshimu uamuzi wa mgonjwa. Tunazo hizo taratibu, tutakushauri, tutakutibu kutokana, kama sio emergency, tutakutibu kutokana na jinsi unavyopendelea wewe kutibiwa. Sasa nafikiri labda wanavyoongelea hivyo ni kwamba wakati mwingine kwa sababu tunajua wanavyotaka kuhudumiwa, unatakiwa leo wewe labda umwambie kuliko wewe kumuuliza. Umwambie tutakufanyia hivi na hivi kuliko kumuuliza vipi ungependa tukufanyie nini na nini. Nadhani labda ndio kitakuwa kina.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Leila Rushamba, bingwa wa magonjwa kina mama na uzazi, akiwa hapa Uingereza. Matangazo yetu ya redio basi yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni kuanzia saa 12:30 Afrika Mashariki na Afrika ya Kati.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mwezi mmoja kamili umetimia tangu volkano ya mlima Nyiragongo ilipolipuka na kutema lava, huku ikisababisha maelfu ya watu kukimbia makazi yao mjini Goma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi ya watu 30 walipoteza maisha. Watu sasa wameanza kurejea na kuanza kusafisha mji na baadhi kujenga upya makazi yao. Rais Felix Tshisekedi amefanya ziara kutembelea walioathirika. Mwandishi wetu wa Goma, Byobe Malenga, anatuarifu zaidi.
Walikimbia moto, wamerejea na kukuta majivu. Jiji la Goma taratibu linaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Baadhi wamerejea na kukuta nyumba zao zikiwa zimeteketea kabisa. Serikali imesema watu wote waliopoteza nyumba zao watapatiwa makazi ya muda na pia kupewa msaada wa kuzijenga tena.
Vyote vyote vikarungura chenye nilikamataka tu ni watoto na ginzi moti likuyaka tu ikawakisha vitu vyote, hawezi jua tena kwako. Hapa tuko mkaimba, hawezi nipeleka kwangu senda payua. Tunaishi tu vile munjara, tuna madawa tupatake njari na tatu wasie wote.
Hata hivyo, watu hao waliotaka kurejea makwao wamejikuta wakikabiliana na matatizo mengine tena hapa.
Hawana umeme, maji, vyoo pia hawana, na hiyo imetuletea shida sana, kwani kesho au kesho yake magonjwa inaweza kuwa ya mingi, nasi wote tunakamatika kwa muda.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto limesema ukosefu wa maji na vyoo kunahatarisha maisha ya watoto na familia zao kupata magonjwa kama vile kipindupindu.
Rais Felix Tshisekedi yupo hapa mashariki mwa Kongo ili kuwafariji wakahazi na kusikiliza malalamiko yao. Mamlaka zinasema kuwa hatari ya mlipuko tena wa mlima Nyiragongo ni mdogo mno na kuwataka watu warejee. Makundi ya watu wamekuwa wakirejea hapa kila siku.
Katika upande mwingine wa jiji la Goma, maisha yanaendelea kurejea katika hali yake ya kawaida, na licha mamlaka kuhakikisha wakaazi hapa, bado wapo ambao wana mashaka kidogo.
Na tunakutana kabisa, kazi inakuwa ngumu, kulipa nyumba zinakuwa shida, batu ba manyumba batuvumilie. Alors kushiba commerçant kabisa, tunakutana vitu vinakuwa kabisa nguvu sana.
Kiukweli ni kwamba hali iko mbaya sana. Wakati volkano ilikuwa yapita, tulikuwa tunapima ujisha kidogo kidogo, lakini tangu volkano ipite hali iko mbaya sana kabisa. Hali ya kujisha si watu wa manguo hatujishe kabisa.
Mlima Nyiragongo ni moja ya volkano zinazozidi duniani. Mwaka wa 1977 mlipuko ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 600. Mwaka wa 2002 zaidi ya watu 200 walipoteza maisha. Wakazi wa mashariki mwa Kongo wamekuwa wakikumbwa na misukosuko ya mara kwa mara, kuanzia makundi ya waasi hadi ugonjwa wa Ebola. Na sasa wanaanza maisha tena baada ya mlipuko wa volkano. Byobe Malenga, BBC, Goma.
Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.